Na mwanamichezo ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia wanamichezo, basi ni kusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapoyaweka. Baada ya kutamatika mchezo wa Azam dhidi ya Yanga, huku Yanga akikubali kichapo cha bao 2-1 kutoka katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Baada ya filimbi ya mwisho, watu wasiojulikana walivamia na kubomoa jiwe la tawi la mashabiki wa Azam Ilongo Mbarali mkoani Mbeya. Watu hao walivamia tawi hilo mara tu baada ya filimbi ya mwisho ya mchezo wa Azam dhidi ya Utopwize, mchezo uliopigwa Machi 17 mwaka huu 2024. Huu ni ushamba uliopitiliza, hivyo mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa ambao walifanya kitendo hiki cha kubomoa na kuharibu tawi la Ilongo mkoani Mbeya, tawi la Azam FC, baada ya kupokea kichapo kutoka kwa wanalambalamba hao wa Chamazi. Huu ni ushamba katika soka, maana kufungwa sio uende uharibu miundombinu, uharibu matawi, ubomoe vitu ambavyo ni furaha kwa watu ambao wamepata ushindi, lakini pia wamecheza soka. Hivyo huu ushamba unatakiwa ukomeshwe na unatakiwa ukomeshwe na unatakiwa ukemewe katika soka la Tanzania, maana unaharibu taswira ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Kitendo cha mashabiki kufanya hivi kwa kubomoa na kuharibu miundombinu ya tawi la Azam FC ni ushamba.